Mwalimu Nyerere ni nani? Mwalimu Nyerere ni amezaliwa tarehe 13 Aprili mwaka 1922 katika wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Tunasema katika miongoni ya mikoa ya kanda ya Ziwa. Mwalimu Nyerere alikuwa miongoni mwa watoto wa mzee Burito Nyerere, ambapo zamani babake alikuwa ni chifu, machifu walikuwa na wake wengi, lakini katika tumbo lao Nyerere alizaliwa yeye akiwemo na kaka zake na dada zake, hakuwa peke yake. Lakini ukumbuke kipindi kile watawala wa Jerumani, Waingereza walikuwa wanawatumia hawa machifu ili kusaidia mambo yao yafanyike. Sasa katika kuwasaidia hawa machifu, wakawa watoto hawa machifu kidogo walikuwa wanapewa elimu nzuri. Mwalimu Nyerere alianza safari yake ya elimu kule kule mkoa wa Mara, Butiama, lakini baadaye Mwalimu Nyerere akafaulu na akaenda Tabora Boys kule Tabora. Ilikuwa ni shule moja maarufu sana. Huwezi kukuta watu kama waliopita huko nyuma, watoto wa chifu walikuwa hawajapita kwenye Tabora Boys. Mwalimu aliendelea kusoma pale mpaka akafaulu elimu yake ya sekondari. Nakumbuka mwaka 1943 Mwalimu Nyerere alijiunga na chuo kikuu cha Makerere Pale Uganda.
Uganda.
Akaenda kuchukua mafunzo yake ya ualimu pamoja na uchumi, sanaa na uchumi. Mwalimu Nyerere alisoma pale mpaka mwaka 1947 akahitimu, akatunikiwa Bachelor of Degree yake ya kwanza pale. Akarudi Tanganyika wakati huo. Aliporudi akaajiriwa na Wizara ya Elimu kipindi hicho Tanganyika, akawa mwalimu Mwalimu Nyerere. Basi akaendelea na shughuli ya kufundisha pale Dar es Salaam na maeneo mengine, hata hiyo Tabora Boys alienda kusomesha mwalimu. Lakini ilipofika mwaka, nakumbuka 1952, mwaka 1952 mwalimu akapata scholarship kwenda zake kule Edinburgh, Scotland, kwenda kusomea Masters of Economics and Political Science kule. Alikwenda kusoma mwaka 1952.
Okay.
Mwalimu akakanyaga ardhi ya Uingereza kipindi hicho, katika, unajua Scotland ilikuwa imejitenga hiyo sehemu Uingereza, katika chuo kikuu cha Edinburgh.
Ni sehemu ya Uingereza.
Ni chuo kimoja maarufu sana. Mwalimu Nyerere akasoma kule akahitimu. Kumbuke sasa miaka hii Mwalimu Nyerere alipokuwa anarudi sasa, huku nyuma kabla Mwalimu Nyerere yeye yuko masomoni na harakati nyingine, tulikuwa na association mbalimbali Tanzania bara na maana Zanzibar. Kule Tanzania bara tulikuwa na AA na huku tulikuwa nayo AA. Baadaye tukawa na TAA kwa upande wa Tanganyika. Maana leo tunamzungumza sana Mwalimu, tutajikita sana upande wa Tanganyika, story ya Tanganyika. Na hivi vyote zilikuwa ni associations za Waafrika, zilikuwa zikipigania maslahi ya wafanyakazi wa Afrika, ikiwemo wakulima kwenye mashamba ya kahawa, kwenye mashamba ya katani, mwenye mashamba ya tumbaku na maeneo mengine.
Okay. Ya Waafrika.
Hata wafanyakazi wa bandarini pale kulikuwa na labor union katika maeneo pale bandarini. Kwa maana hiyo ikatoka AA, Africa Association, ikaja TA, baadaye sasa mwaka 1000, nakumbuka ilikuwa tarehe 5 Julai, tarehe 5 Julai mwaka 1954 ikazaliwa TANU. Sasa TANU ikaja ni chama cha kisiasa cha kugombania uhuru wa Tanganyika.
Okay.
Sasa TANU ikamteua Mwalimu Nyerere. Alikuwa ni kijana ambaye alijitolea. Na ukumbuka Mwalimu Nyerere hapa wakati anaendelea na harakati hizo aliacha kazi ya walimu na ilikuwa anampa heshima kwa wakati huo. Una master enzi hizo mwaka 52, sio leo mpaka leo zama angalia kipindi hicho. Lakini kwa kuwa uzalendo na Mungu alikuwa kampa kipaji, Mwalimu Nyerere akaanza sasa kushughulikia harakati za ukombozi.
Za uhuru.
Wakiweko wenzake kina Abdulaziz Sexy, kina Oscar Kambona, walikoko kina Mama Titi, walikoko wako wengi tu. Kasala Bantu, walikoko wazee wengi wengi sana. Lakini walimwamini Mzee Kawawa, walikuwa wako wengi. Wakamwamini, basi Mwalimu akaendelea na harakati zile mpaka 61 Tanganyika ikapata uhuru. 62 na akawa waziri mkuu wa mwanzo. 62 ikawa jamhuri. Watu wengi hawaisemi 62. Tanganyika 62 Tanganyika ikawa jamhuri sasa.
Ndio ikawa jamhuri sasa.
Lakini huku nyuma na Zanzibar alikuwa Mwalimu ana mahusiano makubwa sana na viongozi wa Kiafrika. Wakati Mwalimu Nyerere alikuwa anakuja sana. Hata yeye ni moja ya sosi kuziunganisha tena Afro Shirazi Party na Africa Association.
Okay.
Huku tulikuwa na AA ilizaliwa nakumbuka mwaka 1933 kama hivi, na Shirazi Association ikazaliwa mwaka 1938. Mwanzo ilikuwa moja, lakini kwa kuwa mfumo wa Zanzibar ulikuwa kwa matabaka na ubaguzi, walichochewa Afrika wale wale wamoja kwamba bwana, nyinyi wa Afrika kutoka Tanganyika na Waafrika wa Shirazi hapa si wamoja.
Okay.
Umeona sasa tunajaribu kutoa historia. Kwa sababu tunamzungumzia Mwalimu ni historia, miaka 25 sasa hivi imepita. Basi zikatangana. Nakumbuka baada ya vita vya pili vya dunia mwaka 1945, kumaliza vita vile vya pili vya dunia, sasa nchi nyingi za Latin America, Asia pamoja na baadhi ya za nchi za Caribbean huko zilianza kudai uhuru.
45.
Pale vuguvugu sasa la kuanza kudai uhuru zikaanza.
Ndio lilipoanza. Okay.
Sasa ikawa sasa hivi sasa Zanzibar na wao sasa tukatoka kwenye zile association. Tulikuwa na association nyingi hapa. Tulikuwa na Komori Association, Hindi Association, Arabic Association, Africa Association, Shirazi Association.
Okay. Shirazi.
Sasa zote hizi zilikuwa ni za kimatabaka, klasi za kimakabila. Sasa ilipofika mwaka 1955 tukaunda chama cha kwanza hapa cha kisiasa kinachoitwa ZNP, Zanzibar National Party, chini ya mwenyekiti wake Al Muhsin Barwan.
Zanzibar.
Na kama unaenda ile ofisi ya foreigner pale, ndio ilikuwa nyumba yake ile. Kama vijana hawaijui, pale ilikuwa ni nyumba Al Muhsin Barwan.
Okay.
Sasa alipofika mwaka 1957 Afro Shirazi na Africa Association zikaungana tena. Na hapa tuseme kweli, Mwalimu Nyerere alikuwa na mchango mkubwa sana wa kuziunganisha tena. Yaani ujue jinsi ushawishi wa Mwalimu Nyerere katika kanda hii nzima. Basi tulipofika mwaka huo, bwana Donald, Africa Association na Shirazi Association wakaungana, tukazaliwa chama cha Afro Shirazi Party,
Shirazi Party. ASP.
ASP. Na chama hichi kilikuwa kinaungwa mkono Unguja na Pemba. Hata huyo Mohamed Shamte mnomsema alikuwa ndio kiongozi mwanzo wa Africa wa Shirazi Association.
Kuna mtu ameniuliza hapa comrade kwamba saa bwana muulize comrade, kuna chama kikiitwa Zanzibar and Pemba People Party.
Nakwenda huko, nakwenda, asiwe na wasiwasi.
Okay. Kuna mtu ameenjoy historia.
Asiwe na wasiwasi. Asiwe na wasiwasi. Baada ya mwaka 1957, unakumbuka bwana Donald, tukafanya uchaguzi wa mwanzo.
Okay.
Uchaguzi ambao ukaona viti 6. Kulikuwa na kiti cha kaskazini Pemba, kiti cha kusini Pemba, kiti cha kaskazini Unguja, kiti cha kusini Unguja, jimbo la Ng'ambo, kiti cha Ng'ambo na kiti kimoja kikawa mjini.
Okay.
Uchaguzi ule mwaka 1957 vilishiriki vyama vitatu. ZNP ambayo ilikuwa inapata support ya mfalme, na Muslim Association ilikuwepo pamoja na ASP.
Okay.
Bahati nzuri ASP ilishinda viti vitano, kwa maana viti viwili vyote vya Pemba na viti vitatu kwa maana kaskazini Unguja, kusini Unguja na jimbo la Ng'ambo, ambalo jimbo la Ng'ambo hili Mzee Karume alisimama na Al-Muhsin Barwan, huyo alianzisha ZNP akamshinda.
Okay.
Sawa. Kwa maana hiyo ikawa sasa kile chama ambacho utawala wa kisultani na kiunga mkono hakikupata kura hata moja, hakikupata kiti manake.
Hata moja. Kupata kiti.
Kwa maana hapa sasa ikaanza ile, unajua kuna utawala dividing and rule, wakaanza kuwatia maneno hususan kina Mohamed Shamte ambao wao walikuwa wanakaa sana Pemba, kwamba wewe Mzee Thabit Kombo aliunganisha ASP, wewe hakukusubiri ndio ulikuwa mwenyekiti unatoka Pemba, yeye na mwenzie Nadhani alikuwa mzee Sharif nani, jina lake limenitoka.
Enroll.
Vipi? Kwa maana hiyo sasa Mohamed Shamte yeye sasa akapata ile sumu. Ndio ilipofika mwaka 1958 kikagawika sasa ASP, kikazaliwa chama ZPPPP, hicho anachokizungumza Zanzibar Pemba People Party.
Okay. Zanzibar and Pemba People Party. Okay.
Sasa tukenda kwenye mazingira hayo, tukaenda kwenye uchaguzi wa pili wa 61 wa kwanza. Maana 61 tumefanya chaguzi mbili. Uchaguzi huu ukawa na machafuko mengi sana, ukawa na vikwazo vingi. Kwa mfano nakumbuka wakasema Afrika wasipige kura mpaka wawe wanajua kusoma na kuandika. Hilo la kwanza. Lakini la pili wakasema kwamba uwe unamiliki kipindi hicho usiopungua kama 2000 kama hivi. Ni hela nyingi sana ya wakati huo, ili uwe na sifa.
Ya wakati huo.
Maana ilikuwa na sababu kutaka kuwapunguza kasi wa Afrika kwenye lile jambo.
Wa Afrika.
Lakini tulienda uchaguzi ule machafuko akatokezea watu wengi wakamata, tukafanya tena uchaguzi mwingine 61 Juni. Mwalimu Nyerere yote alikuwa anashiriki kikamilifu na ASP, maana walikuwa wanabadilishana na kuja mara kwa mara.
Okay.
Tukenda mpaka tukafika uchaguzi wa 63 ambao sasa ikawa Wizara ya Makoloni ya Uingereza ikawa tayari sasa kutoa uhuru zaidi. Ukumbuke wenzetu tayari washakuwa jamhuri na washakuwa tangu 61 na 62. Mwalimu akawa waziri mkuu wa mwanzo, baadaye akaacha waziri mkuu akaja akawa rais wa Tanganyika wa mwanzo. 63 kabla uhuru tuliitwa vyama vyote vile ikiwemo ASP, ZNP na ZPP, tukaitwa kule London Lancaster kuzungumzia utaratibu wa Uingereza kukabidhi serikali kwa maana ya uhuru wa Zanzibar.
Kwa maana ya uhuru sasa.
Tukaenda kule zikawekwa taratibu, sheria hazikuwa favor sana, lakini ASP kasema bwana, bora hawa watupe uhuru wetu waondoke, sisi tutajua wenyewe tena tunafanyaje.
Unafanyaje? Okay.
Moja kule wakasema kwamba, na kitu cha ajabu kwamba ushindi hautomata kura nyingi umepata weza watu, itategemea umepata viti vingi vya kwenye majimbo.
Okay.
Unaona, wewe hata upate kura zote, lakini kama umekosa majimbo. Na kipindi kile walifanya Uingereza yale majimbo ambayo inaonekana inaungwa mkono sana ZNP, wakawa wameyakata majimbo mengi.
Kuna jambo.
Yale majimbo yanaonekana kwa Afrika wengi yakawa wakubwa, jimbo moja linatoka hapa mpaka huko, yani kupunguza ili lengo.
Ah, okay.
ASP ikapoa ikashinda uchaguzi. Tukaenda kama unavyojua kwenye uchaguzi, ASP pia ikapata viti vikaoana, lakini ZNP wakawa na viti vitano. Kwa kuwa tayari washatia sumu, wakachukua viti vile wakaungana na ZNP, ZNP wakaunda serikali. ASP, na hapa nataka kutoa elimu watu wafahamu, na leo wanisikilize vizuri kabisa. ASP hakufanya mapinduzi eti kwa sababu ya kuipindua serikali ya Mohamed Shamte hata siku moja. Mohamed Shamte ni Mzanzibari, tena asili yake ni Mdengereko. Si mnajua majina ya Shamte, ushafahamu? Lakini lengo la ASP kudai uhuru na kufanya mapinduzi, sisi tulitaka ufalme uondoke.
Okay.
Waingereza walitutumia hadaa, wakafanya mfumo wa monarching. Monarching ni mfumo wa kifalme kama wao. Unakuwaje? Unakuwa na waziri mkuu, mkuu wa serikali tu, lakini mkuu wa nchi anabaki kwa mfalme. Kwa maana hiyo walichokifanya Waingereza kukabidhi uhuru kwa mfalme ambaye mfalme hapa ni mgeni.
Okay.
Hata kama Abdallah bin Saidi kuna kizazi kinne kitano, historia yake alitoka Omani, wakaja wakaitawala Zanzibar, ikawa bado inapepea bendera nyekundu. Kwa maana hiyo basi, kwa maana hiyo unapokuwa na mkuu wa nchi ni mfalme, wewe waziri mkuu huna mandate. Hata uthibitisho wako wewe kwa waziri mkuu lazima ukapate authority kutoka kwa mfalme.
Kwa mfalme.
Hivi huo ni uhuru? Nikuulize Donald, sisi tulipigana kumuondoa nani?
Hapana bado.
Utawala wa kisultani nchi hii. Wametawala masultani 11. Sasa leo Mwingereza anaturejesha kule kule kutukabidhi kwa mtu ambaye sisi tulifikiria kwamba Mwingereza ataipa Zanzibar kuwa ni republic, kuwa jamhuri. Yani Mohamed Shamte awe rais, hata kama angemchagua Almusini kuwa waziri mkuu au Mzee Karume, it's fine.
Wazanzibar.
Lakini akamrejeshea mfalme kwa yeye ndo mkuu wa nchi, alafu waziri mkuu mpaka upate kibali kwa Mfalme ndio waziri mkuu uongoza serikali, na ulikuwa huwezi kufanya maamuzi ukiangalia mfumo wa Uingereza. Wanasema wao wana demokrasia, hakuna demokrasia kwa sababu mpaka leo mkuu wa nchi ni malkia.
Malkia.
Akisema wewe no no, sasa wewe ndio uhuru na demokrasia. Kwa maana baada ya kuona vile wazee wakasema hapana, lile lengo la Waafrika tujitawale halipo. Ndo sasa yakafanyika mapinduzi. Tukafanya mapinduzi, na bahati nzuri mahusiano yetu na ndugu zetu Shafamu wa bara yalikuwa, kwa maana vyama vyetu yalikuwa ni makubwa sana. Hata tukifanya GM zile za Afro Shirazi walikuwa wanaalikwa mikutano mbalimbali, wanakuja wao kule wanatualika. 64 sasa ndo unamuona Mwalimu Nyerere sasa anakuja. Nakumbuka baada ya mapinduzi serikali ya Zanzibar ilidumu kwa muda wa miezi 4 tu, tukafanya muungano. Na kwa kweli hapa tuseme kweli kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa na dhamira, na nikurejeshe nyuma Donald kidogo. Ghana baada ya kupata uhuru ndio nchi ya mwanzo Afrika. Wengine wanasema Somalia, lakini nchi ya mwanzo Ghana ilipata uhuru mwaka 1957.
Ni Ghana.
58 Dr. Kwame Nkrumah, rais wa kwanza wa Ghana, akaitisha mkutano wa viongozi wapigania uhuru wote wa Afrika. Mkutano ule pamoja na mambo mengi, bahati nzuri Mwalimu Nyerere alihudhuria, Mzee Karume alihudhuria na viongozi wengine wote wapigania uhuru. Moja kati ya maazimio yaliyopitishwa pale kwamba Afrika ipiganie uhuru kwa njia za amani, ikishindikana hata kwa njia za mtutu wa bunduki. Tukifanikiwa Afrika nzima kujikomboa, tuungane, tuwe na nchi moja yenye uchumi mkubwa wenye nguvu.
Moja.
Ndio malengo hayo. Baada ya kufanikiwa Mwalimu Nyerere, wenzetu wa Kenya ka 63 ile na Uganda wanapata uhuru. Nakumbuka Mwalimu Nyerere hayupo Tanganyika, kenda kumuona Mzee Kenyatta na Obote, shafahamu, ili waunganishe nchi zao.
Na Obote.
Wale wakamwambia, bwana subiri kidogo Mzee Kenyatta, sawa tusubiri kidogo. Unajua wenzetu Kenya walipitia kwenye vita vile vya Mau Mau na vijua vile kwamba walipigana sana, hawakupata kwa sababu Waingereza waliweka Kenya kama ni settlement yao ya kudumu, kama walivyofanya South of Rhodesia, sasa hivi Zimbabwe kule.
Zimbabwe.
Ndio maana zikachelewa. Hii lazima watu vijana wapate historia, wajue kwa nini baadhi ya nchi zilichelewa sana, kama walivyokuwa Msumbiji, Wareno na Msumbiji.
Wareno.
Shafahamu walikuwa wamesoma wamefika, waliweka miundombinu mingi.
Na Angola.
Of course walipoondoka waliharibu kuziba miundombinu, lakini hayo ni historia nyingine tutakapozungumzia SADC kwa ujumla. Kwa maana hiyo kwamba wakati Mwalimu Nyerere anarudi kutoka Kenya na Uganda, anamkuta Sheikh Abeid Amani Karume anamsubiri Dar es Salaam. Kufika akamwambia, bwana sikiliza Julius, umetoka huko kuzungumza na zetu kuhusu kutimiza malengo na matakwa ya Pathmakers, umoja wa Afrika. Sisi Zanzibar tuko tayari, tuungane, wewe utakuwa rais, mimi nitakuwa makamu. Mwalimu Nyerere alidua tofauti watu wanavyozungumza. Basi baada ya wazo lile na of course ilikuwa akamwambia basi tuanze sisi kwanza, wenzetu watakuja kutujoin. Mwalimu Nyerere, na ikumbuka Mwalimu Nyerere wakati anamfuata Mzee Kenyatta alimwambia wewe ndio utakuwa rais. Hakujiweka yeye maskini. Unaangalia upeo wa Mwalimu Nyerere kwamba ukijua kama viatu vyake havivaliki kwa Tanzania hii. Basi Mwalimu Nyerere nakumbuka akaitisha bunge la Tanganyika. Kipindi hicho huku sie Zanzibar hatuna baraza la wawakilishi.
Tuna baraza la wawakilishi.
Baraza la wawakilishi limeanza 84 wakati wa Aboud Jumbe. Sawa, likaitishwa Baraza la Mapinduzi. Ukaandaliwa waraka ukapelekwa Baraza la Mapinduzi na kule bunge likaridhia. Sasa ilipofika tarehe 26, 24, saini baadaye 24 24 baadaye sasa ndo tukaenda ile 64 tukafanya muungano tarehe 26.
Ile waliposaini ile 24, ilikuwa 24. Tarehe 26 sasa hiyo.
Sasa hiyo shafahamu 24 walisaini tarehe 26 tukafanya muungano, ikazaliwa taifa jipya sasa, taifa ambalo kwenye historia za dunia liliundwa na wa Afrika wenyewe.
Muungano.
Mengine haya tumeitwa tu Tanganyika, Kenya, nani wametugawa ile mwaka 1884 Scramble and Partition of Africa, wakagawana wakubwa wa Jerumani, Waingereza,
Okay.
Wakachora wao mipaka ile.
Wakachora wao mipaka, Wataliana wakachukua Somalia, wakachukua Libya na mataifa mengine, Wabelgiji wakachukua Kongo na mambo mengine, Wajerumani wakachukua, walitugawa. Lakini taifa la Tanganyika sasa, la Tanzania, ambao ndio historia katika dunia, na hii vijana waichukue kwamba taifa la Tanzania limezaliwa na Waafrika wenyewe. Sasa Mwalimu akaanza kuwa sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekwenda na hali hii mpaka ilipofika mwaka 75 nakumbuka. Tulikuwa sasa tunakwenda kumchagua tena rais wa Jamhuri ya Muungano.
Ya Muungano
Ilikuwa sasa kwenye mikutano ile kunakuwa na mkutano mkuu wa TANU na mkutano mkuu wa ASP, tunakutana pamoja, tunamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wake. Nakumbuka baada ya mkutano ule Mwalimu akatoa hotuba moja nzuri sana, akasema Tanzania ni nchi moja, ni vyema Tanzania ikawa na chama kimoja chenye nguvu, chama ambacho kitachoweza kuwahudumia wananchi, kujua matatizo ya Watanzania, umaskini wao, elimu yao, chakula chao, hata amani ya nchi yao. Wakati umefika, wazo langu kama litariziwa na uongozi wa TANU na Afro Shirazi kuwa sasa na chama, tuunde chama kimoja Tanzania kitachoshika hatamu ya nchi yetu na kuisimamia ama kuzisimamia serikali kwa ukaribu kabisa. Ndio ikaja ile chama kushika hatamu, kwa nakumbuka. Baada ya mawazo yale ya Mwalimu ameshakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, anaendelea, vikaanza kamati ikaundwa kwa upande wa bara na huku na Sheikh Thabit Kombo na kule kina Mzee Kingunge na wengine, wakaanza kupita kwenye matawi ya TANU na Afro Shirazi bara na visiwani kuchukua maoni ya wananchi.
kuchukua maoni
Jamani, tunataka tufanye jambo hili, mnaonaje? Kwa bahati nzuri asilimia kubwa wakaungana na rai ile. Baada ya kupita jambo lile, nakumbuka mwaka 1975, mwaka 1977 ilikuwa tarehe 21 Januari mwaka 1977 uliitishwa mkutano wa pamoja tena wa TANU na Afro Shirazi pale Dar es Salaam. Mkutano ule ukatoka na maazimio sasa kwamba ikifika tarehe 5 mwezi wa pili 1977 kizaliwe chama kipya ambacho kitachoitwa Chama cha Mapinduzi.
mwezi wa
Ni mwezi mmoja tu, ilikuwa tarehe 21 Januari 1977, tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 ikazaliwa sasa CCM. Maandalizi yakaenda pale uwanja wa Amani, na watu wengine hawajui CCM haikuzaliwa Dodoma, haikuzaliwa Tabora wala Dar es Salaam. CCM imezaliwa kwenye uwanja wa Amani. Na mnakumbuka sisi tulikuwa wadogo Denward, kwamba zilikuwa kuna nyimbo nyingi, Afro na TANU tunakuaga, si kama umetutendea baya, kuungana kwetu ni lazima, Afro na TANU viunganishwe, chama kipya kimeshasimama sasa. Halaiki zikachezwa pale, sofahamu, mambo akawa mazuri. Na ndo hapo sasa Mwalimu Nyerere akawa mwenyekiti wa mwanzo wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye mzee hayati Aboud Jumbe Mwinyi akawa makamo mwenyekiti.
Okay. Makamu
Mwalimu Nyerere akahudumu kwenye nafasi hizo mpaka ilipofika mwaka 1985. Mwalimu aling'atuka kwenye urais, akabaki bado na kofia ya chama, akamkabidhi Alhaji Ali Hassan Mwinyi kutoka 85 ile, akaendelea mzee Mwinyi mpaka miaka 90 kuingia uchaguzi 95 wa mwanzo, kumwachia kuingia mzee Mkapa basi.
Ali Hassan Mwinyi
Lakini baadaye mzee Nyerere nadhani 85 ilipofika katika 82 83 akamkabidhi mzee Mwinyi pia kofia ya chama.
ya chama.
Hapo sasa Mwalimu Nyerere akawa sasa nyadhifa zake zote kama rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa mwenyekiti akawa, lakini yeye akawa ni baba wa taifa, akawa na mandate ya kuingia kwenye kikao chochote cha chama, najua kani tumwaliko, na akipewa nafasi akitoa mchango wake. Hata mnakumbuka ni hotuba yake nzuri tu aliitoa pale wakati 95 na kutafuta mzee Mkapa, mchuano mkali kina Mwandosya, kina Kikwete kipindi kile, vijana wanawake na kina Lowassa na kundi lao walikuwa kuna Kikwete, ukawa na Mwalimu akatoa hotuba, baadaye mzee Mkapa akawa rais wa awamu ya tatu. Lakini Mwalimu wakati wa wa uongozi wake, huwezi kumtenganisha Mwalimu na ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Kumbuke mwaka 1963 ndio ilipoundwa AU kipindi hicho. AOU.
OAU.
Ilikuwa AAU, sasa hivi ikawa AU.
OAU.
Yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa mwanzo 63. Na kipindi kile kwamba ikawa harakati za kugombania uhuru wa nchi hizi kule waling'ang'ania kabisa, sasa tuende katika harakati za kijeshi kutumia silaha. Ukumbuke makambi mingi ya pigania uhuru yalikuwa kwa Tanzania, Kibaha na maeneo mengine. Leo unaona viongozi wote hao wingi walikuwa Tanzania, na Tanzania ilikuwa ndo mwenyekiti wa tunasema ile Liberation Fighters chini ya Brigadier Hashim Mbita. Alikuwa ndo katibu mkuu wa hiyo ya jumuiya hiyo ya kupigania uhuru kusini mwa Afrika. Alikuwa ni Mtanzania na makao makuu yake alikuwa Tanzania. Kwa maana Mwalimu ana mchango mkubwa kwa maana ya Afrika nzima, kwa maana ya South Africa, kwa maana ya Tanzania yenyewe, mpaka pale Mwalimu. Basi baadaye Mwalimu akaendelea kuwa kiongozi lakini akaendelea na maisha. Baadaye Mwalimu akaanza kudhoofika, umri umekwenda, akapata maradhi. Baadaye akapelekwa nchini Uingereza kupata matibabu, na Mwalimu kila siku alikuwa anahimiza amani, utulivu, rushwa, umoja wa Watanzania. Hakuwa anajua jambo jingine. Wale wote waliopata fursa kwenda kumtembelea, alikuwa anahimiza umoja wetu, muungano wetu, mshikamano wetu. Ilipofika tarehe 14 mwezi wa 10 Oktoba mwaka 1999 pale hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London, umri wake wa kuishi katika uso wa dunia ukakatika, ukamalizika.
Kwa mfika kikomo.
Na ndio hapo nakumbuka Rais Mkapa akalitangazia taifa kuwa kifo cha baba wa taifa. Kwa kweli ilikuwa siku ngumu, msiba mkubwa, na Mwalimu ukumbuke alifanya mengi sana. Moja ambao tunu ya taifa leo kila mtu anajivunia, amani na utulivu na umoja wetu umetokana na Mwalimu Nyerere. Alikuwa very serious katika kuhakikisha umoja, hana mswalie mtume wala mswalie Yesu katika kuhakikisha unaharibu amani ya Tanzania.
Ya nchi.
Alikuwa hasiti. Na wewe unakumbuka Donald, yalipita majaribio mengi, muda hatuna, hatuwezi kuyasema yote. Unakumbuka G55 ilipoibuka kipindi kile cha Mzee Mwinyi akamtikisa. Nakumbuka kipindi kile katibu wetu mkuu wa chama alikuwa Horace Kulemba. Vijana wale walikuwa wanataka serikali ya Tanganyika. Mnaona Mwalimu alimuomba tu Mzee Mwinyi, niitishie bunge la Tanganyika. Kwanza akazungumza kwenye halmashauri kuu ya taifa, pili akaenda bungeni akawaambia basi anaotaka hivyo atoke arejeshe kadi yetu akaunde chama. Mshafahamu, ngome ikazimika. Kwa maana alikuwa ni mtu ambaye ana ushawishi na mpaka anakufa alikuwa ni mwenyekiti wa kusuluhisha mgogoro wa kule Rwanda. Unakumbuka Burundi na Rwanda, alikabidhiwa yeye.
Na Rwanda.
Baadaye alipokuwa anaumwa akamkabidhi Mzee Mandela aendelee. Kwa maana hiyo Mwalimu aliaminika sana na katika hadhi ya kimataifa na kitaifa, na aliwaunganisha sana vile vita, ile genocide uliyosikia ile ya Rwanda na Burundi na nini, kina Habyarimana sio na nani. Mwalimu alifanya kazi sana kubwa, na baadaye alipokuwa hali yake imezofika akamkabidhi Mzee Mandela. Na ndio maana Mzee Mandela alipotoka gerezani mwanzo alikuja Tanzania, akaja kuonana na Mwalimu. Baadaye mambo yakaenda. Baadaye tukianza kumzungumzia hayati baba wa taifa ni mengi, lakini just nilitaka kutoa highlight Nyerere ni nani na amefanya nini na uhusiano wetu vipi.
Hatuba.
Sasa swala lako, tunamwenzi vipi Mwalimu? Wakati Mwalimu anang'atuka kwenye mwenyekiti wa chama, alituachia maneno pale Dodoma. Ukiingia kwenye ukumbi wa NEC kuna maneno juu, yako juu pale nyuma.
Yapo juu pale.
Alisema kwamba bila CCM imara nchi yetu itayumba.
Nchi yetu itayumba.
Rais bora ama kiongozi bora hawezi kutoka nje ya CCM.
Kutoka nje ya CCM.
Kwa maana Mwalimu alikuwa anaiamini CCM na anaiamini misingi iliyowekewa, na ndio maana ndani ya chama chetu ukigusa misingi tunakula na wewe, uwe mzuri kama nani. Ndio maana tukaweka utaratibu kwa nafasi hii utahudumu kipindi hichi. Hakuna suala la kuchezea katiba ya chama chetu, kwa sababu ndio misingi ya haki. Na ndio maana leo ndani ya CCM huwezi kukuta kuna makundi ya uasi, kwa sababu anajua Baada ya miaka 5, miaka 10, Samia atakuwa hayupo tu.
Atakuja mwingine.
Awe mzuri vipi yule? Ikifika vipindi vyake viwili atakaa pembeni, atakuja mwingine. Leo Dr. Mwinyi akishamaliza vipindi vyake viwili naye ataondoka tu.
Tafsiri yake comrade ni kwamba hukai pembeni, ila mfumo automatically unakuweka pembeni.
Huu mfumo kabisa, na ndo tumejiwekea maksudi kwamba hakuna mtu atakayetia mkono.
Okay.
Tumekubaliana na tunaishi hivyo, na ndio maana kwa kuta utulivu mkubwa na CCM, na sisi tunaamini kwamba urithi aliotuachia baba wa taifa ni umoja, mshikamano na upendo na tunu ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar.
Comrade, najua una majukumu mengi sana na nikushukuru sana na kwa historia ambayo umeitoa. Naamini vijana ambao tunaoita Gen Z ambao wakati baba wa taifa anafariki walikuwa hawajazaliwa bado, generation yao ilikuwa bado.
Naam. Gen Z kabisa.
Wewe siku kama hii wewe unaitumiaje?
Naam. Mimi siku kama hii naitumia kutafakari, kwa sababu mimi ni kiongozi, hata kama si kiongozi wa kitaifa, ni kiongozi. Nimeaminiwa na chama kikubwa ambacho alichokiasisi Mwalimu Nyerere. Kwa maana hiyo wanajitafakari na anajifanyia tathmini. Mwalimu alichoachia misingi, kiongozi ni wito, kiongozi ni kioo, kiongozi ni uadilifu, kiongozi ni kunyosha njia. Sasa mimi bado naishi kwenye misingi ya Mwalimu ya haki, utu, uaminifu. Pia naishi kama kipato changu kisitokane na cheo changu. Mimi kipato changu ni mjasiriamali, nalima, najishughulisha, natafuta riziki yangu, na ndio maana huwezi akaja mtu hapa. Na unajua Donald, kutokana na nafasi yangu kama mwenezi wa nchi hii, ningelikuwa na hayo ningeliwekwa hadharani. Najichunga na naamini kwamba kile kidogo ninachopata kwa jasho langu ndio riziki yangu mimi mwenyewe, familia yangu, lakini kuwasaidia wenzangu. Kwa maana hiyo naishi kwenye misingi ya Mwalimu ya utu, kumthamini kila mtu, kumsikiliza kila mtu, na kila mtu ana haki ya kusikilizwa na kutoa maoni yake katika nchi yake.
Comrade, nakushukuru sana.
Na mimi Donald nakushukuru sana na Mansuri.
Karibu sana.
Asante sana.